Wangu mmeshinda shindaje jamani? Sasa hapa sijui ni nani ashai kugundua kuwa ukiwa wataka kufanya kitu ama ukikang'ia hiyo kitu ukisema nitafanya hichi kitu, huwa mikoshi inatokea tu inatokea. Kama kumbukeni ule wakati Fredi wakitaja tu gari huwa mambo yanafanyika. Kama ule muda walikuwa wakimchangishia pesa, wakataka kuchangisha pesa ya gari hiyo hiyo tu siku ambao watu walikuwa wamesema Fredi mfanya kazi mzuri, ikawa kila mtu kweli amesema hapa lazima tumnunulie gari. Kila mtu alikuwa anataka kununua gari, watu wakawa wamesema ni gari gari gari, walivyoketi kwa nini, ilikuwa kwa live hiyo siku, watu wakitaka kuanza kuchangisha pesa hivi, ikawa ni kama tena njia. Wale waliokuwa wakisema, watu wengi walikuwa wakisema, ikifika hiyo muda wa kuchangisha, ikawa Deva akaitisha akaitisha hapo, watu wakawa hawatoi hawatoi. Kipande hivi message ikaingia kwa simu yake ya kuwa kwa simu ya Fredi kuwa mamake ankidnapiwa. Haya, ikawa sasa watu hawatachangisha tena hela ya gari, ikawa ni kuchangisha hela ya watu kusafiri kwenda wapi? Kwenda kule walikokwenda. Haya, hiyo story ikaenda hivyo ikaenda hivyo ikaenda ikasahaulika, manake mambo huwa ni mengi kila kukicha, mkijaribu kusuluhisha hili lingine tena. Saa hivi vile walisema ataka anunuliwa gari ile vile wametaja tu kununuliwa gari, oneni yale yanayotendeka jamani, yanatokea mbele, yanatokea nyuma. Ona vile walivyomfanya, ona vile walivyomfanya. Yani mnachukua step moja mbele, mwarudi tena nyuma, eh? Mkiombea hili, mkifanya hili, mnapanga haya, mengine yanatokea, yana distract haya mengine. Sijui kama watu mmeona hivyo jamani, jamani watu wangu, yani hata sijui, mara si uchawi huku, mara si uchawi kule, mara uchawi kila mahali. Watu wanalia kuanzia last week, watu wengi wanasononeka. Yani kuanzia last week haina raha kwa watu wengi, si watu wamfanyiwa nini, wamfanyiwa nini tena, wiki ndio hii tena ndio haya mambo. Tuzidi kuomba tu na kila kitu kitakuwa sawa, watu wangu. Ni hayo tu ndio nilikuwa nayauliza, sijui kama nyinyi mmejionea hayo mambo. Ikifika wakati wa gari, wakitaja kusema wachangie Fredi gari, mambo makubwa yanatokea kwa upande wake ambayo yanasababisha asipate hiyo gari. Si ni hayo tu, tuzidi kuomba na kila kitu kitakuwa sawa. Alafu muwe na usiku mwema, muwe na mchana mwema, yategemea waniangalia ukiwa wapi. Alafu kama huja subscribe, kindly subscribe, comment pia pale, na tuzidi kuwaombea na like the video as well. I love you guys. May God bless you.